Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Ushaanza kugusia za shule. Mwacha. Masailo. Nimesikia umekuja na mtoto.
Huyo mtu ni nani aliyekuambia mimi nimekuja na mtoto wakati nimefika hata dakika 30 hazijaisha? Jamani nyie watu hao nao.
Yaani tatizo lako unajisahaulisha. Yaani hichi kijiji chenu umekulia hapa, umezaliwa hapa. Lazima utambue kwamba hichi kijiji hamna chochote mtu afanye afu kisijulikane. Yaani ulivyofika tu pale stendi watu wote wamejua Masailo kafika.
Kweli bwana, mimi nimefika na nimekuja na mtoto kweli, na mtoto sasa hivi wa kike na yupo, nimekuja naye.
Sawa, kwa mtoto wako yuko wapi?
Yupo kwa kaka pale, kwa kakangu. Bazangu sasa amejenga hapa. Kule chini kama si ulisikia, kule chini kule wazazi walipofariki kule tulipauza. Kwa hiyo basi wakagawana gana kakangu ndo akaona ajenge hapa.
Nilisikia.
Ndio hivyo, lakini yupo mtoto wangu. Karibu muone anti yako.
Nitakuja nimuone.
Na hata afurahi kuona shangazi yake.
Ndio.
Haya, na wewe mwenzangu una wangapi?
Mimi hata sijabahatika bado.
Unasubiri nini sasa?
Dua tu niombee.
Basi haya Wananyika. Wananyika.
Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu.
Hadija,
Umenikumbuka? Umekuwa sasa.
Kwa nini hujafa wakati kasri imesambaratika?
Ulifikiri nimekufa? Bado sijafa, na wengi wako hai. Nimekuja kuchukua kile kilichokuwa chetu. Wewe usitaki kurudi kwenye kasri. Umesaliti asili yako, umeng'ang'ania kukaa huko kwenye ulimwengu wa binadamu. Wewe si umekataa kurudi nyumbani kwetu, umeikataa asili yako, umeng'ang'ania kukaa kwenye ulimwengu wa binadamu. Kwa gharama yoyote, kwa kitu chochote, lazima nirudishe heshima nyumbani.
Hadija, kama ulinishindwa mwanzo, kwa sasa hautaniweza. Nataka nikwambie jambo moja. Huku ulipokuja usisubutu kumdhuru mtu yoyote, na ukisubutu siwezi kukuacha. Sikuogopi.
Karibu. Kusaidia nini dada?
Kuna sehemu nilikuwa naenda, hizi njia mbili kama zimenichanganya hivi, ndio maana nikamwona hapa mtoto nikakaa namuuliza.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi dada, labda nikusaidie?
Baba. Mwache.
Kwa nini huyu mwewe yupo hapa? Na hii ni ishara mbaya sana katika kijiji chetu. Bila shaka kijiji chetu kitakuwa kwenye hatari, na nyoka mlinzi wa eneo hili atakuwa kwenye hatari. Ni lazima nikatoe taarifa. Wewe ni nani? Wewe ni Masailo?
Ndio mimi Masailo. Sada. Mimi nimekujua mapema tangia umelala hapo chini. Nilijua tu huyu ni Sada huyu. Au wewe sio Sada mtoto wa Mzee Saidi?
Umenishtua sana Masailo. Nilikuwa kwenye ndoto nzito sana hapa. Ehe, umekuja lini mwenzetu?
Mimi nimekuja leo. Sio muda mrefu, sina muda mrefu sana, yani nafikiri ni muda mchache nimetoka hapo nyumbani nikasema nishangae shangae kidogo mazingira ya kwetu, maana ni miaka mingi sana sijaonekana hapo.
Masailo, sasa hivi umekuwa sana ndugu yangu, na ndio maana nimeshindwa kukutambua. Ila karibu kijijini kwetu, si tuko umetukuta.
Sasa wewe uvivu, unaonaje shamba rafiki yangu? Yaani nimepita pita huko, nimezunguka zunguka huko, nikasema ni ujue ujue angalau na mimi kidogo nione maendeleo ya kijiji chetu imekuwaje kuwaje. Bahati nimepitia hapa nakuta umelala. Kwa baada ya kufanya kazi za shamba wewe umelala shamba. Huo ni uvivu sasa.
Yaani Masailo wewe acha. Nimemwagilia bustani za mboga leo, nimemwagilia mahindi. Yaani hapa nilipo nikasema ngoja nipumzike kidogo. Nikiamka nimalizie kule chini ndo kumebaki. Lakini zawadi zangu nakuja kuzipata. Najua zipo kwa kakako ajadi. Yaani nakuja kuzipata huko huko. He, usisahau na si ndugu zako hapa kijijini.
Hamna shida. Unaweza ukaja na utapata pia zawadi zako.
Baba.
Sarwati mwanangu. Niambie mama.
Eti babangu atakuwa ameenda wapi?
Baba yako yupo. Ametoka kidogo. Si unajua baba yako huku amezaliwa huku, amesoma huku. Kwa hiyo ana marafiki wengi huku. Kwa hiyo kaenda kuwatembelea tembelea kidogo marafiki zake mwana.
Mume wangu, nilipokuwa shamba nilipitiwa na usingizi. Na kuna ndoto niliiota. Kwenye ile ndoto nilimuona mwewe.
Mwewe?
Na mwewe ni ndege anayeashiria hatari katika kijiji chetu. Na wewe mwenyewe unajua. Mara nyingi nikiotaga ndoto kama hii, Kitu cha kwanza nitakachokutana nacho nitakapoamka ndio hatari yenyewe. Sasa cha kushangaza, nilipoamka nimemwona Masailo.
Kwa hiyo atakuwa ameenda huko.
Yeye amekwenda huko. Hapo mbele kidogo pana magenge magenge, kwa hiyo hapo ndio marafiki zake wengi wanapatikana hapo. Tena leo huko najua wana furaha sana kwa kuonana na rafiki yao wa muda mrefu. Maana baba yako kasomea hapa kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo mambo yote mji huu ndio kwake.
Sasa kwa nini ameniacha? Kwa hiyo atakuwa amepita njia ile kule?
Amepitia njia hii hapo mbele kidogo ndio kwenye magenge hapo.
Sawa, hamna shida.
Sarwat, unakwenda wapi mwanangu?
Masailo? Masailo gani ambayo unamzungumzia wewe? Huyu huyu mjukuu wa mzee Shamte amerudi kwenye mji huu, mdogo wake na Wajadi.
Ndiyo, Masailo amerudi. Amenikuta mimi shamba. Tena alinitia hofu sana. Wakati naamka tu nakutana naye, nusu nikimbie. Sasa nashangaa. Ujue sielewi.
Unachokishangaa wewe na mimi nakishangaa iko iko. Na hapa tukiulizana hatuwezi kupata majibu ya hiyo ndoto. Mimi ninachoona cha msingi hapa twende kwa mtabiri akaitabiri hiyo ndoto, maana yeye ndo ataitupa majibu. Maana sisi hapa hatuwezi kupata majibu yoyote haya. Na kama unavyojua ndani ya kijiji chetu ikitokea ameonekana mwewe, ameangaza mwewe, basi ni tatizo kubwa sana. Kwa mimi nadhani tungeenda kwa mtabiri.
Basi nafikiri mume wangu haina haja kupoteza muda. Hii hali inanitia hofu. Tuinuke twende huko huko kwa mtabiri tukapate majibu.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.